Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena, na kama kawaida uko na mimi Kivumbi, mzee wa kulobulobu. Leo nimelobu mpaka mitaa ya Bagamoyo, moja kati ya miji mikubwa sana barani Afrika ya historia ya kiutalii. Basi unaweza usiache Bagamoyo kwa sababu ina historia ndefu sana, na hapa tupo katika eneo la soko la sanaa ambalo shughuli mbalimbali zinaendelea hapo, ufumaji, uchongaji vinyago, uchoraji na kadhalika. Hivyo tutapata mengi sana kujua biashara inakwendaje, pengine ilikuwaje, na moja kati ya historia kubwa ya biashara hii ama eneo hili, hapa ndipo ambapo neno Bagamoyo lilitokea, kwa sababu watumwa walikuwa wakitoka maeneo mbalimbali wanakuja hapa kupumzika kabla ya kuuzwa, ndio ikatokea neno Bagamoyo. Na eneo lenyewe tunaelezwa kwamba lilikuwa ni hili hapa soko ambalo lilikuwa kabla ya kuuzwa, wanakuja wanapumzika kwenye soko hili. Karibu sana, endelea kuwa nami, mimi naitwa Kivumbi, endelea pia kuwa na Jamvi. Tuingie tuone nini kipo. Habari yako brother?
Da, safi sana kaka.
Unaitwa brother?
Naitwa Msafiri Risasi. Yeah.
Kwenye soko hili wewe ni kama nani?
Kwenye soko hili mimi ni mwenyekiti wa soko hili la Umoja wa Vijana, soko la zamani, kwa kifupi tunaita Uvisoza. Yeah.
Uvisoza manake?
Uvisoza ni kitu tunasema Umoja wa Vijana, soko la zamani.
Okay.
Yeah.
Pengine tukianza ili tuweze kujua vizuri historia ya soko hili japo kidogo kabla hatujaingia ndani zaidi.
Historia ya hili soko naweza nikasema kwa pia mmekuja kupata history moja ni kubwa kibabe zaidi, kwa sababu ndio ni soko la history, tunasema history Afrika nzima ndio ambayo ni soko la history kubwa sana. Soko hili mnavyoliona ni soko ambalo tunaita ni Bagamoyo Slave Market, yani ambayo Bagamoyo Slave Market ambao pia walikuwa wanapita babu zetu, bibi zetu na wajomba zetu na kaka zetu, ndio walikuwa wanatoka wakati wanasafirishwa kutoka Mwanza, Kigoma, Tabora, Urambo huko walikuwa wanasafirishwa na kuweza kuletwa hapa, ni kama watumwa. Umeona, walikuwa wanafikia hapa kwa mahitaji yao mbalimbali, lakini kuna lile neno tunaita lile Bagamoyo, lakini zamani kulikuwa kunatumika neno Bwagamoyo. Kwa hiyo ile neno Bwagamoyo, li Bagamoyo limekuja kutokana na neno Bwagamoyo. Kwa hiyo kipindi cha watumwa babu zetu wakati wanafikishwa hapa walikuwa wanaimwaga ile mioyo yao kama kupumzika. Kama unaona tubado tutaonyeshana hata kisima hapo. Kwa hiyo kipindi ambao wanafika hapo wanapumzika sasa ndio walikuwa wanaibwaga ile mioyo yao. Kwa hiyo neno hata ile baadaye kuja likasema Bwagamoyo.
Kwa nini limeamuliwa kuwa soko la sanaa wakati huo ilikuwa ni soko la watu? Kuna uhusiano gani hapa?
Asante sana. Pia hili soko hili limepita watu wengi. Baada ya kufa karne ya 15 utumwa, biashara ya utumwa, soko hili serikali ikawa imegaia, likawa sasa soko likawa soko la bidhaa, ambalo ni soko la mzungu, soko la bidhaa ni soko la matunda. Baadaye kuwa soko la matunda, serikali tena baadaye ikaja kuwa sasa soko la wasanii. Serikali baada ya 2005 serikali kuwagaia sasa wasanii. Na pia hapa sasa tupo hapa kwa ajili ya soko la wasanii ambao lile soko la matumbo bado nao kupotea likahamishwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ile soko kutokana na history jinsi ilivyo, kwa kaangalia ni watu ambao wanaweza kukaa ni watu design gani, ili mradi soko liendelee kuwa ndani ya history. Kwa ndo tukapewa sisi wasanii, kwa sababu ni msanii ni kioo cha jamii, na msanii ndio ambaye ni anaipresent nchi hii na kila kitu. Kwa ndo tukapewa sisi wasanii. La pia unaona mundani pia tumeganyika wasanii mbalimbali ambao kuna wasanii wachoraji, kuna wachongaji, kuna wasusi, kuna watengenezaji batiki, yani kuna waigizaji na wana music kwa ujumla, wote pia tunashirikiana kwa pamoja ndani ya soko hili.
Kwa hivyo vyote vinafanyika humu humu sokoni.
Vitu vyote vinafanyika humu sokoni.
Na pengine tukizungumzia biashara hii, mlengo wa biashara hii ni utalii wa ndani au pia hata nje wanakuja hapa, na mtu je akitaka labda kufundishwa mnafanyaje?
Okay, kwa before, kwa sababu soko hili unavyoliona asilimia kubwa tulikuwa tumebase sana ni wageni, kwa sababu kwa sisi hapa anapoingia mgeni ndio ilikuwa mahitaji yetu makubwa sana. Ila sasa hivi tunajaribu kufanya ubunifu na jaribu tunavyofanya situation ambayo kwa Tanzania sasa hivi kitu kama asilimia 65 ya Watanzania sasa hivi wameanza kuamka kununua vitu vya mahitaji ya vitu vyetu tunavyotengeneza kama sisi. Kwa mfano unavyoona kuna picha, kuna vitu ambavyo tutakuja kuangalia vitu baadaye, vitu mbalimbali. Ila sasa before tulikuwa tuna basic sana ni watalii, kwa sababu mtalii ana thamani kubwa sana, anatathmini kwanza kazi, alafu anaangalia na kipato ambacho anachotaka kukupa wewe.
Kwa ndo maana mwanzo biashara yetu kubwa sana tumelenga ni watalii. Ila sasa hivi kwa soko la ndani sasa hivi kidogo 65% nao wameanza kuamka na kutusupport sisi wasanii pia.
Soko hili limekuwa na mlengo wa hapa Bagamoyo tu au hata wafanyabiashara kutoka mikoa mingine au kutoka nje ya nchi wanakuja hapa kama mawakala au huwa mnafanya kwa staili gani?
Hapa wanakuja watu tofauti tofauti. Hakuna lengo kuu ni kupata ni watu tofauti. Kwa mfano kuna sisi kama ninavyosema Bagamoyo ndio kitovu cha sanaa. Sanaa ya aina yoyote ndio kitovu chake ndio kiko Bagamoyo. Kwa mfano sisi unapoona sisi watu wa kazi za mikono, handicraft. Kwa hiyo sisi asilimia kubwa tunapata wageni tofauti. Kwa mfano East Africa, Uganda, Kenya, Rwanda, ndani ya mwaka huu washakuja zaidi ya kama mara 6 hivi. Wanapokuja huku wanakuja kununua hizi kazi zetu, unaona wanachukua hapa wanapeleka kule kututangazia. Ya kwanza wanatangazia soko, la pili wanajaribu kutuboost, yani wanajaribu sana kufanya zile donate ambao kwa sasa East Africa iwe kitu kimoja, kwamba sasa hivi Tanzania unapofika Tanzania unapokwenda hadi Bagamoyo, basi ukitaka kupata kitu fulani ndani ya sanaa, basi Bagamoyo kila kitu kimekamilika. Na pia tukiacha hiyo, tukiangalia na soko la ndani, kwa mfano Zanzibar, Arusha, Dar es Salaam, asilimia kubwa nao pia wanategemea soko hili, kwa sababu sisi ndio tupo hapa kwenye uzalishaji mkubwa sana, ila watu wanachukua bidhaa zetu na wanaenda kuzisupply sehemu tofauti tofauti.
We ni mwenyekiti wa soko hili la wakati huo, pia naamini hata wafanyabiashara nao wa hapa wewe ndio utakuwa unawakilisha vizuri. Mnafanyaje ili kazi yenu hata ikionekana Ulaya au hata mtu akijaribu kuichora picha kama hizi mnazochora nyinyi, mnajua kabisa hii ni asili ya Tanzania. Nembo yenu kubwa katika biashara ya uchoraji mfano ni nini hasa ambayo inasema hii ni picha ya Tanzania? Ni kuchora wanyama tu au kuna kitu gani ambacho kina hatimiliki yenu?
Sisi bwana, cha kwanza kila msanii humu tunajaribu kufanya ubunifu wa hati miliki, lakini hati miliki pia kwa sisi wasanii hapa hatuna, kutokana nyuma huko kulikopo wazee wetu ndio walianzisha masuala haya ya uchoraji, ambao utaona baadaye tutakuja kuangalia picha tofauti tofauti. Umeona, kwa hiyo wazee wetu wametugea ruksa kufanya bwana fanyeni, lakini sisi tuna kauli yetu moja tu ya nchi yetu, hatutaki kuchora picha ambayo haina utofauti na Tanzania. Kila picha tunayochora humu ndani basi ina mandhari ya Tanzania. Kwa hiyo ndio maana mtalii anatoka huko anapotembelea Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi, baadaye anapopata ile meditation yake zaidi anakuja basi Bagamoyo kuja kutafuta picha yenye mandhari ya Kitanzania. Kwa mfano tu pia tutakuja kuangalia, tunachora Masai, tunachora wanyama, tunapiga abstract, kuna picha design tofauti tofauti, lakini picha unazoziona hapa zote ni mandhari ya Tanzania. Kwa mfano unapoona picha ya mandhari hii Masai, Masai naweza nikasema ndo ni picha ambayo ni kubwa sana ambayo inawakilisha Tanzania. Umeona, mgeni hata kama hajaja hajui nini maana ya Masai, hajui nini, baada ya kupata history ya nini makaa ambao ni utamaduni ndio ulobakia ni wa Masai, ambao naweza nikasema kwa nini tuna kitu kimoja, kwa nini tunachora Masai? Unajua sisi wa Tanzania, kila Mtanzania ana kabila lake, kuna Mchaga, Mkwere, Mzigua, Sunane, lakini hatuoni kuwachora makabila mengine, kwa tumebasic ni wa Masai, kwa sababu Masai mpaka sasa hivi karne hii bado wanaendeleza ile kacha yao. Umeona, wanaendeleza utamaduni wao, wanaendeleza kila kitu ndani ya utamaduni wao wa Masai. Kwa ndio maana ni rahisi sana kumtambua mtu huyu ni Masai. Ila sasa hivi kwa makabila mengine ni ngumu kuwatambua kutokana sasa hivi kila mtu anaishi tofauti na kacha yake. Yani tunaishi japokuwa tuna utamaduni wetu, lakini tunapokuja mjini tumebadilika. Kwa hiyo ni ngumu sana sasa hivi kutambuana, lakini kama sasa hivi tungekuwa kama zamani tunaendeleza ule utamaduni, huyu bwana ukimtizama huyu Mgogo anaendeleza kacha yake, huyu Msukuma anaendeleza kacha yake, kidogo ilikuwa tunarahisi kutambua. Kwa ndio maana sasa hivi tumeona Wamasai bado wanaendeleza kacha yao. Hata mtoto anapozaliwa kizazi anakuwa, lakini anajua utamaduni ambao ulikuwa Tanzania ni Wamasai. Kwa ndio maana hata mtalii anapokuja huko Afrika, Tanzania, Bagamoyo, anajua kabisa Wamasai bado wanaendeleza kacha yao. Tunawachora na akitaka kuwaona live kuna makempo tunawapeleka, unaona wanaenda kuona Wamasai, ndio kitu kama hicho. Sawa. Inaweza nikasema Makonde nao pia ni ndugu zetu ambao bado wanaendeleza utamaduni huu wa uchongaji. Umeona? Japokuwa sio Makonde, kulikuwa na makabila tofauti tofauti ni mengi tu ambayo yalikuwa yanaendeleza katika masuala haya. Kila msanii, yani kila kabila lilikuwa linafanya sanaa yake. Kwa Kwa mfano humu pia kuna sanaa za Wazigua, kuna sanaa za Wanyamwezi, umeona? Lakini Wamakonde wamekuja juu zaidi kutokana na ile kacha walikuwa wanaiendeleza anytime, kila muda, kila saa. Kwa ndio maana sasa hivi wamebaki Wamakonde ndio wanaonekana ni wachongaji. Pia kwangu mimi na wahenzi kwa sababu bado wanaendeleza ule utamaduni. Na pia hapa sokoni tuna makabila tofauti, na asilimia kubwa katika sensa yangu jinsi tunavyoishi humu ndani, Wamakonde wapo wengi. Kuna Makonde zaidi ya 28 humu. Umeona, tofauti na makabila mengine. Umeona, na bado wanaendeleza fani za uchongaji mpaka sasa hivi. Kwa mfano sisi hapa sokoni pia tumejaribu kuiangalia sana jamii. Ndio maana tukaanzisha kikundi chetu ambacho ni NGO ambayo inaitwa Bagamoyo, tunaita Uvisoza, ndio ni umoja wa vijana soko la zamani. Kwa niaba ya mwenyekiti nikakaa nikatafakari, kwa sababu tunapata fursa nyingi kupitia wageni. Umeona? Sasa tukawa tunaangalia tutawasaidia vipi kizazi kinachokuja. Umeona? Kwa ndio maana hata mpaka sasa hivi tulipo kikundi chetu tumeshasaidia asilimia kitu kama asilimia 45 tumesaidia jamii. Ya kwanza tumesaidia kuhusu masuala ya maji, la pili tumesaidia kuhusu masuala pia hadi ya vyakula. Tunakwenda kuzindua senta ya watoto yatima kupitia kikundi chetu cha Umoja wa Vijana Soko la Zamani, ambao tayari tushakaa kamati. Kesho kuna senta ipo hapa Bagamoyo ya watoto yatima takriban watoto 55. Kidogo chetu ndo tunakwenda kusapoti kule. Umeona? Na kwenda kule pia sio kwenda kwa support chakula su nini, na pia tunakwenda kutoa elimu.
Ninachotaka kufahamu, hatuna vazi la taifa kama Nigeria wapi, lakini nyinyi hapa ndo watu wa sanaa ambao mnaweza mkawasilisha sanaa zenu, kazi zenu. Tumeona kuna ufumaji hapa, masuala ya nguo nguo. Hamjawaza kufanya kitu kama hicho, pengine na sisi tuweze kupata kujivunia kwamba hili ni vazi letu la pamoja la asili, au mnaliwekaje hili?
Hilo bwana ndo kwa sisi hapa tulikaa iko kitu tumekiona kwamba ni rasmi sasa kama wana Bagamoyo au wana Tanzania kwa ujumla, tukapata ni kitu kimoja ambacho tukikaa tukiungana au kwa wasanii wote, kwa hiyo kitu pia kinawezekana. Bado tumetafakari, ila ndo katika mipango yetu nafikiri hivi karibuni tutajaribu kulitatua hilo swala, tuweze kupata kitu kimoja ambao vazi ambalo la taifa ambalo kabisa mtu unaweza ukamuona hapa kwa jua huyu kweli ni Mtanzania, kwa sababu pia sisi pia tunasafiri, tunaenda nchi nyingi. Kwa mfano mimi ni Ujerumani, Sweden, Norway, tushatembea manchi hayo yote. Umeona? Lakini kama tunapokwenda tunapovaa tu nguo za kawaida, mtu aweze kukutambua ni Mtanzania. Tunakutana kule na mataifa tofauti, Nigeria, Ghana tofauti. Lakini sisi kwa sisi kama sisi ni wasanii, ila tunapokwenda kule lazima tubebe na bendera yetu ya Tanzania. Changamoto naweza nikasema pia ni kubwa. Kwanza nikianzia soko la ndani. Changamoto ya kwanza, Watanzania wana kitu fulani cha dharau, naweza nikaita kitu kama hiko. Umeona? Kwa changamoto tunaoipata sisi ya wasanii, mteja anaweza akaja hapa akaangalia kwa mfano akatathmini picha kama hii, wewe ukamwambia bwana, picha hii mimi nahitaji shilingi 40,000, lakini yeye akakwambia picha hii mimi nakupa shilingi 10,000. Umeona? Kwa hiyo pia kwetu ni changamoto, kwa sababu pia kuna material ambayo imegharamia hii kitu mpaka imekamilika hapo. Kuna rangi, kuna frame, kuna canvas, umeona, kuna shoe taxi, kuna pini ambazo za kunini. Kwa hiyo ukiangalia ile gharama yake anayosemea yeye na nini na mahitaji ambayo anataka ipicha, kwa hiyo inakuwa iko tofauti. Kwa hiyo sometimes inakurizimu tu kwa sababu ni Mtanzania mwenzako na hii picha anakwenda kuiweka kwake, na pia anaweza akakutangazia soko lingine. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa, lakini pia ni changamoto kubwa sana. Hilo la kwanza. Na tukirudi kwenye changamoto nyingine za wageni, wageni pia nao wana changamoto moja. Anapokuja hapa sokoni, asilimia kubwa ya mataifa makubwa tunaipata zaidi kwenye lugha. Kwa mfano Italy, Ufaransa, hizi nchi zingine za Scandinavia asilimia kubwa waongee Kiingereza. Umeona? Kwa wengine utakuta wanaongea ni lugha zao, na sisi wasanii asilimia kubwa tunaongea ni lugha tatu ambazo tuliojifunza, ambao ni Kiswahili, Kiingereza na at least kidogo tunaongea sasa hivi ni Kitaliano. Umeona? Ila kuna baadhi ya mataifa mengine anapokuja anaoga na changamoto. Kwa ni lazima anapotaka kitu na Kiingereza ajui, basi tunajaribu kutumia ubunifu. Tunatafuta peni na karatasi ndo tunafanyana mauziano kitu kama. Kwa pia ni changamoto. Kwa hiyo ni changamoto hiyo ni alipokuwa wao wanatugia sisi changamoto na sisi pia tunagawa ni changamoto. Kwa sasa ni changamoto hizi kuzitatua, inatakiwa sasa wote turudi shule tukajifunze lugha zaidi. At least mtu unapokuwa msanii hiyo, yani msanii ambayo wowote ambaye duniani, yani ambayo ni lazima ukizungumza lugha nyingi na kusaidia zaidi.
Japokuwa sisi tuko tayari kukiendeleza Kiswahili, ila katika masuala ya business ni lazima ukajua na lugha tofauti tofauti za wenzetu, biashara yako kidogo itakuwa haina changamoto kubwa sana.
Kupitia soko hili, nini wito wako kwa wananchi pengine katika kuendeleza utalii katika hayo uliyoeleza? Nini kifanyike pengine?
Okay, cha kwanza kifanyike, cha kwanza ni sapoti za uandishi wa habari kwa wote kwa ujumla, wajaribu kuzielezea kazi zetu, kuzitangaza sehemu mbalimbali. Kwa mfano hata sisi hapa tuna website yetu, tunajaribu kuirusha, lakini ni vizuri kama mnavyokuja kama nyinyi pia mmetusaidia kwamba tayari hii ya matangazo yanapokuwa online, watu wengi asilimia kubwa wanaweza kuliona soko letu liko sehemu gani na linapatikana sehemu gani. Hilo la kwanza. Na la pili, Watanzania popote walipo basi wakae waangalie sehemu gani ambayo inapatikana sehemu za sanaa, iwe music, iwe kuchoraji, iwe uchongaji. Kama kuna mtoto yote ana kipaji basi ni Bagamoyo zaidi. Mimi nina ufahamu wa lugha asilimia 3 tuseme, ambayo cha kwanza ni Kiswahili, Kiingereza na Kitaliano. Ila sasa hivi ndo bado kidogo tunaendelea kujifunza na Kijerumani, japokuwa kigumu tunakigusagusa kidogo. Lakini japokuwa hizi lugha tunaongea, sio kwamba tuna basic kubwa sana, bado ndo tunaendelea kujifunza kujifunza kujifunza. Kwa sababu lugha ya mwenzio kwa kweli ni ngumu, ila kwake ni nyepesi. Mfano tu wazungu wanapokuja hapa pia tunafundisha sisi Kiswahili. Umeona, tunafundisha Kiswahili lakini nao pia wanakuambia Kiswahili ni kigumu sana. Kwa hiyo tunafanya zile barter trade. Kwa hiyo barter trade kwamba wao wanatugea sisi lugha yao na sisi tunagea lugha yetu. Kwa hiyo at least naye anapotoka hapa anaondoka na Kiswahili chetu kizuri, naye akifika kule anaenda kuwafundisha watu wengine. Kwa mfano
Kwa mfano nizungumze, akija hapa Muitaliano sasa hivi, Muitaliano kaja hapa anakwambia bwana, hii picha shilingi ngapi?
Okay, cha kwanza Mtaliano anapofika hapa ni salamu kwanza. Atasema chao na mimi namjibu chao. Umeona? Kwa hiyo baadaye atazungumza kuhusu picha. Atakuuliza hii ni how much, ambao kwa Kitaliano kwena quince miras. Umeona? Kwa hiyo unaambia nini quince mira. Kwa hiyo baadaye mnapatana kuhusu bei. Umeona? Kwa hiyo picha kama hii riquansto, riquata, kwa hiyo jinsi mtakavyopatana. Umeona? Basi mnauziana kanini?
Requansto ndo
Riquansto ambayo ni how much.
how much?
Kwa 10,000 unaweza kumwambia quince mira.
Kwa mfano nataka nimwambie 10,000 kwa nchemi. Kwa hela ya kwao.
Quince mira hela ya kwao ambayo ni shillings ya kwetu ni quince mira. Umeona? Quince mira basi ni shilingi 10,000. Kama hutaki quince mira, ambaye quince mira request kwamba unabidi uongeze 15,000.
Yaani hii naona kama inakuwa ni changamoto kwa sababu sinatakiwa ujue sasa rate ya hela yao kila siku inapanda na kushuka vipi. Wewe hii unaifuatilia vipi sasa?
Asilimia sasa, ngoja nikupe kitu. Asilimia kubwa ya wageni wanapokuja Afrika, kila kitu wanakopo washajua. Na kuna watu ambao wanafanya bageni kama ni Wataliano. Yaani bei ambayo tunaziuzia sisi hivi, tuna nchi zetu zikidondoka, unaweza kusema leo naondoka na dola. Umeona?
Kwa mfano kama nchi gani?
Ehe, hiyo nzuri. Kwa mfano hapa akiingia Marekani.
Unajua kabisa.
Marekani siku zote anaga shillings. Umeona? Marekani hakuna.
Kwenye akiba yake.
Kwa mfano tunaweza kuonyesha tu mfano hii ya leo tu.
Hii ni shilingi ngapi?
Hii ni euro 20.
Euro 20 ambayo ni sawa na shilingi ngapi ya bongo?
Yeah. Hiyo tukichange tunapata kitu kama maximum 45,000.
45,000.
Yeah. Umeona? Hao ni wa Marekani. Umeona wakidondoka wanaga bageni, wanaga shillings ana nini. Sasa sisi kwa wasanii ndo tunapenda design kama hawa.
Ambao
Umeona? Yani kwanza mimi ninapochukua hela kigeni kwangu mimi nafarijika sana.
hawana kulialia sana.
Hakuna. Lakini hao nao ndo siseme.
Mchina vipi? Wanalialia au?
Au kitu cha shilingi 50,000 anakuambia 5,000. Umeona? Kwa hiyo ni matatizo.
Mchina mzee wa kulialia, uongo?
Vibaya sana. Hata mfano unaona Kariakoo pale wanauza nao wanaituingilia kwenye biashara zetu. Mimi kwanza hamna kitu mtu nisemkubali kama Mchina. Cha kwanza Mchina anaweza akaja hapa, akaja na kamera yake. Ushanaelewa? Anakuja na kamera yake anapiga kwenye picha zetu hizi bila kibali, bila nini. Anachukua zile picha anaenda kwao, anaenda kuedit, anatengeneza kwenye mashine, anatengeneza vikoi kama vile baadaye tunaenda kuonyesha vikoi. Kwa hiyo ukiangalia ni michoro yetu sisi ambao mimi nimekaa nimeumiza kichwa, nimetafakari nichore nini, japokuwa twiga tingatinga au Masai tingatinga.
Kili.
Leo hii mtu anakuja anapiga picha pap, anakwenda anaenda kufanyisha ubunifu kwao, anasema kwamba hii, yani anatumia zile yani activity zote za kwetu Afrika, alafu kwao kule wanaenda kutengeneza mashine, wanatutengenezea nguo ndo zinakuja design kama zile.
Na unajua kabisa huu ni mchoro umetoka hapa.
Hii ni michoro yote ni ya kwetu sisi Afrika, ni Tanzania kabisa. Hapa bei zimetofautiana. Kwa mfano tumewapa kipaumbele sana watu wa ndani.
Ili mradi waje watu wa support hizi kazi na waweze kuweza wajivunie kwamba hii kazi nimenunua ni ya Mtanzania mwenzangu. Ndio maana hata ukiangalia zile price kidogo wa Mtanzania ziko chini. Umeona? Kwa mfano picha kama hii Mtanzania anaweza kaipata kwa shilingi 20,000. Kama sasa hivi tunapokwenda kwenye punguzo la Christmas, anaweza kaipata kwa shilingi 20,000.
Msimu wa sikukuu.
Ila anapokuja na pia mataifa mengine nao tunakuwa tuna bageni zao. Kwa mfano Mtaliano picha kama hii nitamuuzia kwa shilingi 40,000. Ila hii picha hii anapoingia hizi Scandinavia, Norway, Denmark, Ujerumani, picha kama hii anainunua kwa shilingi 35,000. Ila anapokuja Marekani picha kama hii ananunua kwa dola 60. Umeona? Ndio maana umeona utofauti hapo ulipo.
Tofauti ni kwa sababu ya hela za nchi zao au kwa sababu tu ya mataifa yao?
Na kwa sababu ni pia na mataifa yao. Kwa hiyo tumeangalia nchi za Scandinavia, tunajua bwana capital yao jinsi ilivyo. Umeona, tunaangalia na pia bara ambalo la Marekani nao tunaangalia capital yao iko hivyo. Marekani aweza akanunua bei ambayo sawa na Mjerumani, au Mjerumani aweza akanunua bei sawa ambayo na nchi nyingine. Na pia katika East Africa hivi pia Watanzania ndio tumeenda chini zaidi. Kwa mfano anapokuja Kenya, Muganda, wanapokuja humu unaona kwa na rent yao nao tofauti. Na bei yao inakuwa juu tofauti na Mtanzania. Kwa hiyo Watanzania tumewapa kipaumbele wakaribie. Sasa hivi tena tunaenda kwenye msimu wa kisikukuu wa Krismasi. Sasa hivi ni vitu kidogo tumeshusha bei ambayo kinataka kila Mtanzania mmoja basi aweke kitu ndani zaidi. Serikali kwanza, cha kwanza sisi tunaiunga mkono. Kwa mfano ya awamu hii ya tano ya Magufuli tunajaribu kuiunga mkono. Hata hapa unapoona hapa tupo zaidi ya wasanii 50 au 55. Umeona, kwa wasanii wenzangu wote kama mimi kwa niaba ya mwenyekiti na wote pia tumeshakata vitambulisho vya kufanyia biashara vya Magufuli. Umeona, hilo la kwanza tumemuunga mkono mheshimiwa. Na la pili, serikali kama serikali tulijaribu kuiandikia proposal ambao kwamba waje watusaidie ili soko, wajaribu tena kujaribu kutufanyia tena ubunifu mwingine. Umeona, kwa mfano hapa pia ina changamoto, mfano tu mvua zinaponyesha sometimes maji yanamwagika humu ndani, afu pia sometimes maji yanapomwagika kuna wageni. Umeona, kuna wageni humu ndani wakuta watu wanaroa, kwa sababu humu sisi pia tunalipa kodi, japokuwa tumelipa ile ambayo vya kufanyia biashara vitambulisho vya Magufuli, na pia tunalipa kodi kwa kila ndani ya mwisho wa mwezi tunalipa shilingi 10,000 kila kizimba humu. Kwa hiyo tunajikuta katika serikali tunaisaidia mapato makubwa ndani ya mwaka, lakini katika maboresho naona kidogo wako slow. Basi wanapotusikia popote kilio chetu wasanii soko la zamani wajaribu kutufanyia ubunifu aina yoyote, na sisi tuendelee. At least wanapokuja watu wageni tofauti tofauti waingie waone kabisa sasa nimekuja art market, ajivunie.
Kama la kujifunza lipo, basi umejifunza kwa kiasi kikubwa sana, na pengine umeweza kuyajua hata yale usiyoyajua. Tumekuwa tukiona tu vikoi nje huko, kumbe pengine picha zinapigwa hapa, watu wanaenda kufanya hivi na hivi, zinarudi hivi. Hii yote ni kudhulumu zile haki stahiki za wasanii wetu Tanzania hapa. Nafikiri kama serikali hilo litakuwa limesikika vizuri. Asante sana. Wewe unaendelea kusubscribe channel TV yetu na mambo mengine, kutufuatilia kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo. Tulikuwa hapa Bagamoyo leo tukizungumza kutokea kwenye hili soko la sanaa. Asante sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja. Mimi naitwa Kivumbi. Wakati huo nyuma ya kamera alikuwa brother Oscar Kasubi na mambo yamezidi kuwa mazuri kabisa. Asante sana, endelea kutufuatilia pia na kusubscribe channel TV yetu na mambo yanakuwa mazuri sana. Kwa wakati mwingine, asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.